Chief Mwantembe.
Chief Mwantembe. Baada ya kongamano kubwa la baraka lililofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 9, kwenye kongamano tulishuhudia watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, nguvu ya upako ukiwahudumia watu kwa kiwango cha juu, tukiongozwa na kauli mbiu hakuna wa kuzuia wala kucheleweshwa.
Sa wa na
Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki. Haya sasa, usikose tena Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9.
yi u
Usikose kushiriki kwenye ibada ya kusanyiko kubwa la maombi litakaloongozwa na Chief Mwantembe, mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania, mkongwe wa huduma za maombi na maombezi na uponyaji, muasisi wa huduma za upako, na mzungumzia Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, Chuma Chareli, Transformer.
wa mko ji ko be
Ni yule yule mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania. Anapatikana Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Mhubiri aliyetumika kwa huduma za maombi na maombezi kwa zaidi ya miaka 37. Je, umeumizwa na watu, mashetani ama uchawi? Je, nyota yako imeharibiwa na kuibiwa? Je, huna kibali? Je, lipi linakusumbua?
kwa
Kutana na mkongwe huyu wa Injili wa huduma ya maombi na maombezi ni Riverside Ubungo, Jumapili hii mapema kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea.
zi
Fika kwenye maombi na maombezi, mahali ambapo uharibifu hauruhusiwi. Kumbuka ni Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021.
Ya.
Fika bila kukosa. Kwa mawasiliano tupigie kupitia namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Tukutane Jumapili hii kwa Chief Mwantembe kuanzia saa 4 asubuhi.
Ovyo ovyo. Yesu oh, kwa nini umeniacha? Ovyo ovyo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Tutashinda kupitia mitandao yetu, kupitia mitandao ya kijamii yani YouTube, Facebook, Instagram, tunakuwa live karibu kila siku kupitia Instagram, Facebook na YouTube. Lakini pia tuna kipindi kila usiku saa 3 City FM Radio. Lakini pia kipindi cha Tutashinda wanarusha Channel 10 kila Jumamosi saa 3 usiku. Baadhi ya watu wanauliza, Mzee Upako, siku hizi unapatikana TV gani? Tuko Channel 10. Tumekuwa pale miaka yote karibu 16 sasa. Kila Jumamosi tuko pale Channel 10 saa 3 usiku. Marudio ni Jumatano saa 5 asubuhi. Channel 10 kipindi ni Jumamosi saa 3 usiku, marudio Jumatano saa 5 asubuhi. Katika mitandao ya kijamii tupo kila siku. Tunakuwa live kama hivi Instagram, Facebook na YouTube. Kwa hiyo na wiki hii, yani Jumapili ijayo nadhani itakuwa tarehe 12, tutakuwa na ibada ya maombezi yenye kusema hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Watu wengi sana mambo yenu huko yamecheleweshwa, yamezuiliwa, lakini sasa baada ya maombi ya Jumapili, 90% ya watu watakaofika mambo yao hakuna atakayezuia wala kuyachelewesha. Nachokutaka amini pamoja na mimi. Nasema kama sio leo, kesho. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha yale yaliyo haki yangu ambayo nastahili kuyapata kwa wakati wake. Mambo haya ni haki yangu na nastahili kuyapata kwa wakati wake. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna atakayezuia binti yangu wewe kuolewa mwaka kesho, au kuanzia sasa kupata uchumba, mchumba, yani uchumba strong, kwa maana mchumba atakaye kwenda kuitambulisha kwa wazazi, na kwa maana atakayelipa mali, lakini mtafunga ndoa aidha kanisani au msikitini kwa wenzetu Waislamu. Lakini utapata mchumba strong. Kama binti yangu ni binti wa Kiislamu, umepata mchumba Mkristo, kama yuko strong ataamini kusilimu kama kwa anakupenda. Kwamba na mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye sio dini yangu. Kipimo kwamba ni strong ni Mungu, ni mtu ambaye Mungu amenipa, ni pale atakubali kusilimu. Kadhalika na kadhalika, kama ni Mkristo atakubali kuwa Mkristo. Lakini utakuwa una uchumba strong ambao una maadili ya Mungu. Hakuna kuzuia hilo wala kuchelewesha kupata heshima yako ya kuwa na familia, kuanza mwendo wa kuwa na familia. Lakini nasema mambo yamezuiliwa. Mimi nimeona wiki iliyopita mtu mmoja alikuwa anaidai serikali milioni ya fedha, wamezuiwa kwa miaka mitatu minne. Lakini akaja tukamwambia, mimi Mungu Baba ndio Mtakatifu, kwamba sasa mwezi huu hautaisha, utalipwa fedha yako na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amelipwa. Tarehe 12 hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna atakayezuia kuinuka kwako kama sifa unazo. Hakuna kuzuia kuinuka kwako kama sifa na vigezo unavyo. Vigezo vimezingatiwa vya wewe kuinuliwa, hakuna kuzuia. Na wagonjwa wengi mtapona kwa jina la Yesu. Wenye mauvimbe tumboni atahama kwa jina la Yesu. Wenye mateso wengi mtafunguliwa kwa jina la Yesu. Msiolala usingizi kwa maana ya ndoto mbaya, mnafukuzwa na mashetani. Moto wa Bwana utapita na kukuweka huru. Bwana Mungu atakuangazia nuru za uso wake. Ndio. Lakini na wale ambao tulikuwepo Jumapili ya jana tarehe 5, kongamano la wafanyabiashara, tuliona Yesu akituhudumia. Tuliona GRC Ubungo pamefurika uwepo wa nguvu za Mungu nyingi tu. Kila mtu aliondoka akiwa na furaha. Ilikuwa saa 4 usiku maombi yaliisha. Hatukujua wote, tulifikiri saa 1 usiku. Kwa maana ibada ilikuwa tamu sana, yenye uwepo mwingi wa Mungu. Tukafikiri saa 1, kumbe ni saa 4 usiku. Hatukusikia hata njaa. Mungu alikuwa anatuhudumia kwa kiwango cha juu tarehe 5 mwezi wa 9 wiki hii hiyo iliyopita. Tarehe 12 itakuwa zaidi sana. Nimejipanga kukusaidia kwa dua, sala na maombezi. Na Mungu wangu, maombi ya mzee upako yana majibu ya mapema, kila mtu anajua. Kwa hiyo wiki hii tuwe pamoja. Jumapili Riverside kwa Chifu Mwantembe mzee wa upako, na Mungu akubariki. Leo kwenye live hii ya YouTube, Instagram, Facebook na Radio City FM na Channel 10, nazungumzia kitu kinaitwa 66, namba 66, chapa ya mnyama 66 66. Kumekuwa na upotoshwaji mwingi sana na namba 66, watu wakifananisha namba 66 na chanjo ya corona na mambo mengi mengi. Sasa leo nasema kama baba mchungaji, nasema vile ambavyo elimu ya Ukristo, sio ya dhehebu langu, vile ambavyo Ukristo unaamini kuhusu namba 66. Sababu watu wengi na hasa ni vijana walioanza mambo ya kiroho miaka 95, 96, wanakurupuka tu 66. Hii chanjo ni 66. Na mimi wakati wote nimetoa ushauri kwa Wakristo wote na wapenda maombi wote, wote wa madhehebu zote, huduma zote. Usiishie tu Biblia kusomewa, utasomewa na mengine ambayo hayapo. Mungu akupe neema, Biblia uanze kuisoma mwenyewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumzia watu wa Beroya. Maandiko yanasema watu wa Beroya walikuwa watu waelevu sana, maana kila neno alilosema Paulo mtume walilichunguza kujua kama ndivyo ilivyoandikwa. Paulo akisema, wanakwenda kwenye maandiko kuchunguza. Je, hiki ambacho Paulo mtume anakisema ndivyo kilivyoandikwa? Hiki ambacho mzee upako anakihubiri na kukifundisha, hivi ndivyo kilivyoandikwa? Kama juzi spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai akasema Yesu alitoka na mke wake Nazareti akielekea sijui Yerusalemu. Watu wamemshambulia, we spika huyu amekosea. Ile ni kuteleza ulimi bwana. Alikuwa anamaanisha Yusufu. Mimi nilimsikia na nilimuelewa pale pale, wala sikumtilia mashaka, kwa sababu hata mimi mhubiri kuna wakati baada ya kusema pa Abrahamu unaweza kukosea kusema Isaac alimtoa mwanawe pekee. Ipo mbona mara nyingi tu. Baada ya kusema Ayubu alipigwa majipu, unashangaa umesema Musa alipigwa majipu. Ipo. Kuteleza ulimi katika matukio ya Biblia ipo kwa mababa askofu, ipo kwa mitume, lakini wenye akili wanajua alikuwa na maana jambo hili. Unaweza kukosea kusema imeandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume, kumbe ulikuwa unataka useme imeandikwa kitabu cha Yohana. Kwa hiyo Jobu wala hakufanya jambo ambalo la ajabu sana, kwa sababu pia neno Yesu na neno Yusufu yote ye u ye u si ipo. Alikuwa na maana Yusufu. Sasa imekuwa hoja kwenye mitandao, hoja kubwa. Si atubu kwa Kristo wewe, akutoka naye achagui tusi bana. Na asidi ana sababu. Na kama mtu akupendi akupendi tu. Hata angesema Yusufu na mke wake wale wabao angetoka tuka pointi kwa kumshambulia. Simtetei. Nazungumza ukweli ambao najua hivyo. Kwa hiyo muwe kama watu wa Beroya. Kila neno linalosema na mhubiri yoyote lichunguzeni kama alichokisema ndicho kilichokusudiwa na Mungu kuandikwa. Kila tafsiri ya Biblia ifanane na ile maana. Tafsiri ya Biblia ifanane na zile sababu. Tafsiri ya Biblia yoyote ile ifanane na maandiko 3, 4, 5, 6, 7, 10. Hiyo itasaidia sana kudhibiti upotoshwaji wa maandiko, kudhibiti roho potofu. Muwe kama watu wa Beroya. Hata nao wasema hapa, usitangulize ushabiki, hautanielewa. Usitangulize tu ile zana kutaka kunipinga kwa sababu askofu wako anazungumzia watu wachanjwe wasichanjwe. Mimi nazungumzia ni hiari, basi unaleta ushabiki kwenye mitandao humu. Mimi si mimi mtu mzima sana. Ni nyani aliyeweza kuwa porini. Huwa siogopi matuka kashfa hasa za watu wajinga. Siogopi. Naogopa sana mtu anaweza kujenga hoja ya kibibilia, lakini mjinga anaongea ujinga, wala ni babaishi. Wala siku huninyimi usingizi. Huninyimi usingizi hata kidogo. Najua ni mjinga. Mimi naongea kusini, anajibu mimi naongea habari ya mawe, aeleza habari ya ng'ombe. Mimi naongea mawe. Kwa hiyo hata unayosema hapa mwende muyachunguze kwamba haya unasema mzee upako Ndivyo ilivyoandikwa au ameweka ya kwao Iringa? Au mambo ya Iringa kule kwao. Sasa nataka nizungumzie 66, chapa ya mnyama 66. 66. 66. Kwa hiyo kama uko kwenye mtandao wa YouTube au uko Facebook au Instagram au Channel 10 au redioni kule Times FM, City FM, waambie wenzako mzee Upako kwenye akaunti yake ya YouTube anazungumzia kinaga ubaga 66. Taratibu. Taratibu kabisa kabisa. Taratibu. Taratibu kabisa kabisa. 66, chapa ya mnyama 66. Au kama hauna muda basi bado pata muda utaingia kwenye mtandao utaona 66. Weka bando la shilingi 2000 utaenjoy na utapata maarifa na utapotea. 66, nisome Biblia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo.
Kwa Chief Mwantembe, baada ya kongamano kubwa la baraka lililofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 9.
Kwa Chief Mwantembe.
Kwenye kongamano tulishuhudia watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, nguvu ya upako ukiwahudumia watu kwa kiwango cha juu, tukiongozwa na kauli mbiu hakuna wa kuzuia wala kucheleweshwa. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki.
Na
Haya sasa, usikose tena Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9.
ya
Usikose kushiriki kwenye ibada ya kusanyiko kubwa la maombi litakaloongozwa na Chief Mwantembe, mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania, mkongwe wa huduma za maombi na maombezi na uponyaji, muasisi wa huduma za upako, namzungumzia Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, Chuma Chereli, Transformer.
la mko na Be
Ni yule yule mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania. Anapatikana Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Mhubiri aliyetumika kwa huduma za maombi na maombezi kwa zaidi ya miaka 37. Je, umeumizwa na watu, mashetani ama uchawi? Je, nyota yako imeharibiwa na kuibiwa? Je, huna kibali? Je, lipi linakusumbua?
kwa
Kutana na mkongwe huyu wa Injili wa huduma ya maombi na maombezi ni Riverside Ubungo, Jumapili hii mapema kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Fika kwenye maombi na maombezi, mahali ambapo uharibifu hauruhusiwi. Kumbuka ni Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021.
Ya.
Fika bila kukosa. Kwa mawasiliano tupigie kupitia namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Tukutane Jumapili hii kwa Chief Mwantembe kuanzia saa 4 asubuhi.
Ovyo ovyo. Yesu oh, kwa nini umeniacha? Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango wa 10, Yohana mlango wa 13 mstari wa kwanza. Taratibu sana, taratibu sana, taratibu kabisa kabisa. Kwanza nizungumzie mazingira ya kilivyoandikwa kitabu cha Ufunuo. Ufunuo umeandikwa na Mtume Yohana. Yohana ni miongoni mwa mitume wa Yesu wa moja kwa moja. Katika wale mitume 12, miongoni mwa hao alikuwa Yohana. Na ndani ya CV ya Yohana, Yohana aliishi maisha marefu kuliko mitume wengine wote. Yeye hakuuawa, yeye alikufa kifo cha Mungu. Wengine wote waliuawa.
Petro aliuawa Rumi, Paulo aliuawa Rumi, Tomaso aliuawa India na wengine mahali na mahali. Lakini Yohana alipata neema ya kuishi maisha marefu, wanasema wanazuoni. Twende Bible school kidogo bwana. Nikupeleke chuo cha Biblia Morogoro pale, Morogoro Bible College. Twende hapo, sauti ya unabii Morogoro, twende kwa njia hii. Yeye kwa sababu ya Injili, watesi wapinga Biblia walimtupa kisiwa kinaitwa Patmo ili afie huko. Kampe kisiwa ambacho hawaishi watu, yeye atakufa kwa njaa au kwa malazi. Siku ya Bwana, yani siku ya Sabato, anajua makanisa ya Siadra, kanisa ya Yerusalemu, Jumapili kama leo, lakini wao walikuwa Jumamosi, siku ya Bwana, Sabato. Wanasali wenzangu huko, mimi niko peke yangu. Yohana akaanza kusali. Alipokuwa anasali, alikuwa katika roho, ndipo akasikia sauti ikisema, ambayo yaandikwa yapelekwa makanisa saba yaliko Siadra, Smyrna, Philadelphia, Laodikia na kadhalika. Akageuka aone nani amesema sauti ile, nani amesema. Maana ilikuwa ni sauti nzito kama maji mengi, sauti nzito kama maji mengi. Alipogeuka mtu kumtazama, yule mtu akasema, usiogope, mimi nilikuwa nimekufa, kisha sasa ni hai milele na milele, nami nazo funguo za kuzimu na mauti. Hayo unayoyaona kama ufunuo, andika kisha yapeleke. Alipomtazama yule mtu, alimuona na macho makali kama miali ya moto, ana maneno, sauti kama sauti ya maji mengi, na sura yake inang'aa kama mwangaza wa anga. Miongoni ambayo mtu yule alimwambia Yohana ni hii aliyoona Yohana katika ufunuo huo, aliona haya: kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Naomba nifafanue baharini wapi. Kibibilia bahari ina maana mbili: mataifa, yani Urusi, China, Marekani, Tanzania, Uganda, Angola, Malaysia, Indonesia, Afghanistan, Pakistan na kadhalika. Hiyo ni bahari. Maana tatu, samani, maana tatu. Maana ya pili, bahari na maana majaribu. Majaribu. Hata ukiota bahari, unaogelea baharini, unazama au huzami, hayo ni majaribu. Lakini bahari ina maana mataifa, majaribu. Lakini hapo wakati mwingine maji huwaga baraka. Kwa hiyo bahari aliyoona hapa Yohana ilikuwa ni mataifa. Akamwona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10. Pembe 10 zinawakilisha mataifa 10 ya Ulaya. Yanawakilisha umoja wa Ulaya. Mataifa 10 yanawakilisha umoja wa Ulaya. Japo sasa ni kama Uingereza imejitoa, lakini baadaye Ulaya bado itarudi kuwa moja. Umoja wa Ulaya kiuchumi, kisiasa, kijeshi, yani kiulinzi na usalama, umoja wa Ulaya. Pembe 10 ni ya mataifa 10 ya Ulaya yakiongozwa na Italy, German, Uingereza na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Na vichwa saba. Ndani ya Ulaya yatokea mataifa saba yenye nguvu kwa mengine. Japo wazungu wanaungana wanakuwa wamoja, lakini kuna nchi dhaifu kiuchumi kama Ugiriki. Japo wako ndani ya Ulaya, lakini kiuchumi Ugiriki imeshuka kiuchumi. Haiko kama Ujerumani, haiko kama Uingereza. Mataifa pale yenye nguvu kubwa za kiuchumi ni Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na kadhalika, pengine na kule juu wale watu wa West Adam, Uswizi, Geneva. Na pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vilemba vyake ana majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka wa zamani, shetani, ibilisi, joka, nyoka aliyemtokea Adam bustani Eden, atampa nguvu, ataupa nguvu umoja wa Ulaya kiuchumi, kisiasa, kiulinzi, kiutamaduni. Ndio maana katika Biblia nchi kama Marekani haitajwi, kwa maana Marekani sio nchi ya asili. Marekani ni nchi pandikizi, imetengenezwa na mataifa mengi. Wazungu walikwenda kule, wazungu wa Uingereza, si wa Ulaya, ndio wakaunda Marekani. Kwa hiyo Marekani katika Biblia ikuti kwa nabii Isaya kwa mbali sana anaita Marekani kama taifa la ugeni litakalo shikamana na Mwisraeli. Kwa hiyo mataifa ya Ulaya yatapewa nguvu ya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kiulinzi na joka yule wa zamani. Ufunuo mlango wa 13. Nikaona kimoja cha vinywa vyake kana kwamba kichwa chake kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti linapona. Watu wote mnajua kwamba dola la kwanza kubwa duniani lilikuwa Babeli. Wanahistoria mnajua, wanahistoria wote wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wa Makelele, wanahistoria wa chuo kikuu cha Hamburg Ujerumani, mnajua Babeli ndio lilikuwa taifa kubwa la kiuchumi duniani. Babeli. Taifa la pili kubwa kiuchumi duniani, kiulinzi na usalama, kiuchumi, maendeleo ya maarifa na kadhalika, walikuwa ni Waamedi na Waajemi. Taifa la tatu walikuwa ni Wayunani. Baada ya Babeli kuanguka, ile nguvu ya uchumi na ulinzi na usalama ikahamia kwa Waajemi. Waajemi wakaanguka, wakainuka Wayunani. Wayunani wakaanguka, nguvu ya kiuchumi ikahamia Ulaya kwa Warumi. Rumi leo mnaita Italy. Italy ina sifa ya kutawala dunia. Makaisari wale wakubwa kina Konstantino, kina Nero na kadhalika, kati wanatawala wao ilikuwa Rumi ndio dola kubwa duniani, kama leo mnasema Marekani, dola kubwa kiuchumi, kiulinzi na usalama. Sasa ilikuwa Rumi, Italy, Roma, Italy, Warumi, wa Roma ndio walikuwa wakubwa. Ndio wale ambao Danieli anawasema yule mnyama wa nne. Danieli alimuona mnyama wa kwanza mtawala kama Babeli, Danieli alimuona kama simba. Mtawala wa pili Danieli alimuona kama chui. Wa tatu kadhalika. Wa nne alikuwa Mrumi, alimuona mnyama wa kutisha mwenye nguvu nyingi, mwenye meno ya chuma. Danieli aliona zile tawala nne, dola nne kubwa ambao zitainuka na kupotea duniani. Ndio maana Danieli baadaye akauona ufalme dola nne kubwa duniani kwenye sanamu ya Nebukadnezar, ambao kichwa kilikuwa shaba, kilikuwa chuma, kilikuwa shaba, kilikuwa dhahabu, hapa fedha, hapa chuma.
Tawala nne za dunia. Dola kubwa duniani leo ni Marekani. Sasa huko ilikuwa Rumi, walikuwa Warumi wale ndio walishika dunia kwa miaka mingi. Yesu alizaliwa wakati wa Roma wanatawala dunia. Ndio huyu. Sasa baadaye wa Roma wale Warumi ambao watoka Roma Italy walipigwa na wenzao, waliungana wazungu wenzao na mataifa mengine, wakamtandika, wakamnyang'anya zile nguvu za uchumi, za ulinzi na kadhalika. Akapigwa, akaachiwa kamchi kamoja tu kanaitwa Italy. Ndio anasema sasa kule baada ya Yesu kurudi kule, jeraha lake la mauti litaanza kupona. Kwa hiyo umoja wa Ulaya utarudi tena. Utarudi tena umoja wa Ulaya siku za mwisho, ambao sasa ndio mnauona umoja wa Ulaya. Ufunuo alikuwa anatazama hapa. Jeraha la mauti lake ni kama linapona. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kaona kama kimetoa jeraha, ndio lilipigwa ambalo walipigwa wa Roma wa Italy na kunyang'anywa nguvu za kiuchumi na za ulinzi na usalama na mambo ya uchumi. Na mnakumbuka Kilatini ndio ilikuwa lugha ya dunia wakati huo, wakati Warumi wanatawala toka Roma Italy. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetoa jeraha la mauti na pigo la mauti linapona. Dunia yote ikamstaajabu yule mnyama, wakamsujudia yule joka, sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani anayefanana na mnyama huyo? Tena nani aweze kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42, miaka mitatu na nusu, miezi 42. Sasa kabla sijafika hapo, kwanza nisome kwanza, afu baadaye ndo ndakokotoa, ndadadavua ili tuelewane. Hii swala ni muhimu sana, nahitaji umakini kulisema na wewe umakini wa kunisikiliza. Hizi ni siri za ufalme wa Mungu. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, kwa uwezo wa kufanya ishara mia. Akafunua kinywa chake akamtukana Mungu. Manake wakati wa Antikristo kutoka kuna kusali, hakuna kuabudu, hakuna Mungu. Atakunywa roho za kina Lenin na kina Marx Baulusi ambao walikuwa wanaamini hakuna Mungu, kina Lenin, kina Marx. Huyu Antikristo atakuwa na sura na moyo huo wa kumtukana Mungu na kuyatukana matukufu, na jina lake Mungu litatukanwa na maskani yake nao akao mbinguni. Atatukana Mungu, maskani ya Mungu, hakuna Mungu. Kuamini kuna Mungu ni ujinga tu, ni upumbavu. Mungu ni teknolojia yako. Ile leo kina Lenin, kina Marx wa Urusi. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na jina lake. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda watakatifu. Maana yake Wayahudi. Antikristo atawashinda Wayahudi. Maana wakati huu sasa Antikristo anafanya kazi, kanisa litakuwa alipo. Nitakufafanulia, subiri tu taratibu. Taratibu, ama nataka umakini kuyasema, umakini wa kuyasikiliza. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa kitabuni, kitabu cha uzima. Ovyo ovyo, ovyo ovyo, ovyo ovyo, ovyo ovyo.
Kwa Chief Mwantembe, baada ya kongamano kubwa la baraka lililofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 9.
Kwa Chief Mwantembe.
Kwenye kongamano tulishuhudia watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, nguvu ya upako ukiwahudumia watu kwa kiwango cha juu, tukiongozwa na kauli mbiu hakuna wa kuzuia wala kucheleweshwa. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki.
Na
Haya sasa, usikose tena Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9.
ya
Usikose kushiriki kwenye ibada ya kusanyiko kubwa la maombi litakaloongozwa na Chief Mwantembe, mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania, mkongwe wa huduma za maombi na maombezi na uponyaji, muasisi wa huduma za upako, namzungumzia Anton Lusekelo.
la mko na
Chief Mwantembe, Chuma Chareli, Transformer ni yule yule mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania. Anapatikana Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Mhubiri aliyetumika kwa huduma za maombi na maombezi kwa zaidi ya miaka 37. Je, umeumizwa na watu, mashetani ama uchawi? Je, nyota yako imeharibiwa na kuibiwa? Je, huna kibali? Je, lipi linakusumbua? Kutana na mkongwe huyu wa Injili wa huduma ya maombi na maombezi ni Riverside Ubungo, Jumapili hii mapema kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Fika kwenye maombi na maombezi, mahali ambapo uharibifu hauruhusiwi. Kumbuka ni Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Fika bila kukosa. Kwa mawasiliano tupigie kupitia namba zifuatazo: 0713 725473 na 0754 606082. Tukutane Jumapili hii kwa Chief Mwantembe kuanzia saa 4.
Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine aliyepanda juu kutoka nchi, na alikuwa na pembe mbili mfano mwanakondoo, akanena kama joka, na alitumia uwezo wake, uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Maana kutatokea Antikristo, pia kutatokea nabii wa uongo. Nabii wa uongo atakuwa anawaelezea Wayahudi na watu wengine kwamba huyu Antikristo ambaye ametokea Ulaya kupitia umoja wa kiuchumi wa Ulaya, huyu ndiyo Yesu, ndiyo Masia aliyetabiriwa kuja kuinua uchumi wa dunia na maisha ya watu. Nabii wa uongo. Nabii wa uongo huyo atafata baada ya Antikristo kutokea. Na hasa atatumwa kwa Wayahudi kuambia huyu ndio kama mnamsubiri miaka yote. Maana Wayahudi mpaka leo, hawa Wayahudi wa Tel Aviv, Wayahudi wa Mashariki ya Kati hawaamini yule Yesu wa Nazareti ndio mwokozi wa dunia mpaka leo. Wanamsubiri huyu. Kwa nabii wa uongo atakuja kuambia Wayahudi huyo mkuu wa uchumi wa Ulaya ndio Masia aliyeahidiwa na Mungu bustani ya Eden. Ndio Masia aliyetabiriwa na Isaya nabii. Ndio Masia aliyetabiriwa na kina Musa. Na atafanikiwa. Atawakosesha wengi, mlango wa 4. Na kwa ishara zile alizokuzifanya mbele ya huyu mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi watafanya sanamu, naye alikuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika sanamu ya mnyama, ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya watu wote wasiosujudu mnyama huyo wauawe. Lazima huyo mnyama msujudu. Usujudu nguvu ya uchumi mkubwa wa Ulaya, lazima usujudu. Ukikataa kumsujudu Antikristo unauawa, ambaye nabii wa uongo anamthibitisha kwamba huyu ndio. Na atawafanya wote wadogo na wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wake wa kuume au katika vipaji vya uso wao. Ndio leo watu wanasema chanjo. Wale wanaopotosha. Na tena kwa mtu yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Huwezi kununua wakati huo, hautaweza kununua wala kuuza mpaka una chapa ya Antikristo. Hautasafiri kwa nchi yoyote mpaka una chapa ya Antikristo. Hautapata elimu mpaka una chapa ya Antikristo. Aidha iko hapa au hapa, umepigwa hapa kwenye mkono wako wa kuume. Hapa kwenye mkono wako wa kuume, kwenye mkono, sio kwenye bega, kwenye mkono. Unapigwa hapa kwenye mkono. Ili ukienda kwenye ATM huna haja kwenda sijui na kadi ile. Ukigusa mkono hela inatoka yenyewe. Maana una ile namba ya hapa. Ukiingia kwenye ndege hivi Chapa iko hapa, unaingia tu. Bili inakwenda Old Bank, IFM wanalipa kupitia nguvu za Antikristo, uchumi wa Ulaya. Uchumi duniani utaunganika wote, utarudi Ulaya. Taratibu. Taratibu, bwana mdogo, taratibu. Sinasoma maandiko Ufunuo 13. Hapo ndipo penye hekima. Yeye na akili hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu ya kibinadamu 666. Hapo ndipo penye hekima na akili, maana hesabu ya mnyama huyo ni ya kibinadamu ni 666. Hununui, huuzi, uendi Ulaya, uendi kusoma, upate ajira mpaka umepigwa chapa hapa na mkononi 66. Dunia itaungana, itakuwa moja hivi. Sasa hapa nataka nikueleze kwamba haya mambo yatafanyika lini. Mzee wa upako, chifu, baba askofu, mhubiri mkongwe wa Tanzania, mchungaji wa zamani, mwanazuoni wa Biblia, hayo mambo lini yatafanyika? Je, mzee wa upako unayosema hayo ndio anasema Wakristo wote duniani? Hayo unayosema ndio wanaamini Wakristo wote duniani, ukiacha sisi makanjanja, sisi ambao jana hata hujawahi kuwa shemasi, leo mtume. Hata ushemasi hujawahi kuwa, ghafla tu mtume, ghafla tu nabii. Mambo gani haya? Ulisikia wapi? Haimo katika Biblia. Na watu wengi wanaopotosha Biblia na maandiko, ukifuata historia zao, haijulikani alipookoka alianza kuwa Mkristo wa kanisa gani, baba yake kiroho ni nani, haijulikani. Mtu ametoka alikotoka huko polini, ghafla mimi mtume, mimi nabii. Wewe baba yako kiroho ni nani? Atakwambia baba yangu kiroho yuko Marekani, Billy Graham. Ha! Mungu aliweka mipaka, mipaka hii ya nchi Mungu aliweka. Utumishi unaanza Yerusalemu, unaanza katika nchi ulikotoka. Wewe babako kiroho ni mimi babangu kiroho kule Nigeria. Ila acha mambo hayo. Watumishi wa Mungu wote ambao hawana makondo kando. Paulo ukimuuliza, Paulo, nani babako kiroho? Atakwambia Gamalieli. Nimekulia chini ya Gamalieli. Timotheo nani? Kila mtu ana baba. Sasa sikia babako akawa yuko Marekani, Ulaya, wewe unakuwa chokola sasa. Kwa hiyo hao wote mtu anasema jana tulikuwa shemasi, mimi moja nimepata mtu mmoja hapa kwangu. Kijana mmoja na sasa kapotea miaka 12 iliyopita. Alifungwa jela kwa sababu ya kuuza dhahabu fake, alikuwa anaitwa Rafael. Dhahabu fake. Akiwa jela Keko alikuwa tunawasiliana sana, baba mchungaji, mimi niko Keko nilifungwa, lakini nakusikia redio, wakati tunahubiri redio, wapo redio. Baadaye ukatoka msamaha wa rais, akasamehewa huyu Rafael. Akaja kwangu hapa, nimetoka baba, kaja na masimu kibao, ameshika masimu simu hivi, huku simu la jana la blue, yani mikwala mikwala. Aha, sasa basi waanze kuabudu. Bado mtoka jela, usifanye dhambi tena ya utapeli wa madini. Akasema hapana, mimi Mungu ameniita kuwa mtume na nabii. Akaanza kanisa hapo Makongo. Wewe Rafaeli, toka utapeli wa dhahabu, jela, leo tu umekuwa mtume. Hapana, huwezi kuwa mlezi mzuri kwa wengine kama hujawahi kulelewa. Sikizeni watumishi wa Mungu. Huwezi kuwa kiongozi mzuri wa kiroho kama wewe hujawahi kuongozwa. Utaharibu tu. Na ambaye utaharibu kupitia maisha ya watu. Yani unajifunzia ngumi kwenye mwili wa mtu. Unajifunzia utumishi, utaharibu tu. Mlezi mzuri yule ambaye ye mwenyewe amekulelewa. Kiongozi mzuri ni yule mwenyewe amekuongozwa. Kuongozwa ndio kunampa mtu sifa kwa kiongozi mzuri. Maana kuongozwa ni kazi.
Kuongoza kunahitaji unyenyekevu. Ndio maana kuongoza wanakwepa. Tugafa leo amekuwa mtume, leo amekuwa askofu. Hata askofu naye alimsimika hatujui, ghafla tu amekuwa askofu. Waskofu wetu huu wa sisi kina mzee upako msiuamini. Huu askofu ni una bei rahisi, wa bei rahisi. Waskofu kina mzee upako wa sisi hivi. Unasajili pa mambo ya ndani, ukisajili kesho tu una matawi mawili manne matano wewe tayari askofu. Waskofu ni ule wenzetu. Waskofu ni ule wa Kiluteri ule. Bako askofu KKT sio mchezo. Unachujwa kweli kweli. Maana waskofu lazima uchaguliwe na wenzako. Wenzako wakuchague kwamba huyu anafaa kuwa askofu. Kwa maana ya maadili, busara, hekima na elimu ya Biblia. Askofu ni kule Sabato kule ndio kuna maaskofu. Maaskofu kwa TAG kule unapigiwa kula na wenzako. Sisi unaweza kuwa askofu mwenyewe, katibu mkuu mke wako. Sasa matokeo yake ndio haya mnayaona. Watu hawajai kulelewa. Maana kulelewa kuna gharama, kuna unyenyekevu. Unatumwa usihubiri hiki, hubiri hiki kule kule kwenye mi ndio. Usiseme hiki, sema hiki. Hiki sio. Kwa hiyo hayo nayasema mimi ndio ambayo unasema Ukristo 99% Wakristo wote wanaamini ninachokisema hiki. Si ndio bana? Sasa nini kinazuia haya yasifanyike? Twende pamoja. Kitabu cha Thesalonike, kinachomfanya Antikristo na hiyo chapa yake 66 asifanye kazi ni kama ifuatavyo. Paulo, mkuu wa ujenzi mwenye hekima, ambaye Mungu alimtumia kuweka misingi ya Ukristo duniani miaka 2000 iliyopita hata leo. Paulo mtume, mkuu wa ujenzi, ambaye Mungu alimtumia kuweka misingi ya Ukristo miaka 2000 iliyopita hata leo, anasema hivi: basi ndugu zangu, tunakusiini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele yake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuja. Msishtuke wala msisitushwe kwa roho au kwa waraka unaozania kuwa ni wa kwetu, kwamba sasa siku ya Bwana imekwisha kufika. Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku ya Bwana, haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Haiji hiyo siku mpaka uje kwanza ule uovu. Yule pingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu. Maana Antikristo na chapa yake Antikristo atajiinua juu ya kila kitu kiitwacho Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 24 kinasema kuja kwake Mwana wa Adamu kutakuwa kama mwivi, hakuna ajuaye siku wala saa. Lakini mtakapoliona chukizo la uharibifu likisimama patakatifu, basi jueni mwana wa Adamu yuko malangoni. Mtakapona makufuru yako duniani, hamwezi kununua wala kuuza kama mnaamini Mungu yupo. Muamini Mungu haruhusi kununua wala kuuza, kununua wala kuuza. Muamini Mungu, hukumu yake muamini Mungu ni kuuawa. Asiyechukua chapa ya Antikristo naye pia ambaye hana chapa hawezi kununua wala kuuza mpaka ana chapa ya 66. Lakini yuko azuiaye, Paulo anasema hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Maana Antikristo na nabii wa uongo wataketi kwenye hekalu la Mungu wakidai kuabudiwa wao badala ya Mungu huyu Mwenyezi muumba mbingu na nchi. Je, amkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi na waambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule ambaye kufunua kwake kufunuliwa kwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa atakapoondolewa. Ile siri ya uasi hata sasa inafanya kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule hasi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi yake ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani na kwa uwezo wa ishara na maajabu za uongo. Kwa kitendo cha kwenda kuwepo Ukristo duniani, kuwepo Roho Mtakatifu duniani, kitendo kuwepo kanisa duniani kinazuia utendaji kazi wa chapa 66. Antikristo leo anazuiwa, yupo anafanya kazi huko, lakini uwezo ule wote wa 100 kwa 100 hana, maana kanisa lipo. Kanisa lipo. Atafunuliwa huyu Antikristo. Hii chapa 66 itaanza kufanya kazi baada ya kanisa kuondoka, kwa mujibu wa kitabu cha Wathesalonike wa pili na mlango wa 3 na mstari wa kwanza na kuendelea. Hata atafunuliwa yule asi ambaye Yesu atamuua pumzi yake mwenyewe. Na mnajua Yesu akija akichukua kanisa, itakuja miaka 7 ya dhiki kuu. Miaka 7 ya dhiki kuu itatengwa miaka 3.5, uchumi wa dunia kuyumba. Maana Yesu akija, parapanda ikilia, sio mwisho wa dunia. Dunia itaendelea kuwepo miaka 2007. 2007, sio na 700 na 7 itaendelea kuwepo. Parapanda italia. Wawili watakuwa wanalima, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Melala pamoja, mume na mke, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Dunia itahama kwenye mihimili yake, parapanda ikilia. Isaya nabii anasema jua itasogezwa duniani mara 7. Kwa kijani kibichi kitapotea dunia yote. Kutakuwa kuna kijani kibichi. Tasikika baadhi ya watu duniani wamepotea. Maana watakatifu watanyakuliwa tu baada ya parapanda kulia. Hata kama ulikuwa umekufa umeliona mnyama, pale ambapo mnyama alilala na utafufuka. Baada ya pale dunia itaingia, itakuwa hai hai. Wanasema Nabii Sefania, itakuwa siku ya kamsa na tarumbeta. Itakuwa siku ya fadhaa na dhiki kuu. Miaka 3.5 uchumi wa dunia utayumba. Uchumi wa dunia utayumba. Ndipo atakuja Antikristo na nabii wa uongo kutoa ahadi kwamba ana uwezo kufua uchumi wa dunia kwa muda mfupi. Ndio maana nasema shirika la afya duniani linafanya kazi kama kivuli cha Antikristo. Shirika la fedha duniani, sio la afya, samahani, la fedha duniani ni kivuli cha Antikristo. Shirika World Bank ni kivuli cha Antikristo. Nguvu za uchumi zitahamia Ulaya, Umoja wa Ulaya, kwa mujibu wa Ufunuo mlango 13:6. Sasa haya yote unaona sasa, Umoja wa Ulaya, dunia inakuwa na sarafu moja. Utumiaji wa namba, kuchukua fedha kwa namba Ni maandalizi ya Antikristo. Miaka 80 huwezi kwenda mahali na namba tukachukua hela. Zamani miaka 80 tulikuwa tunaambiwa na wazee wetu itakuja miaka mtakuwa mnachukua fedha kwa njia ya namba tu. Tulikuwa tuamini, maana mazingira yalikuwa si rafiki kuamini hilo. Mazingira yalikuwa rafiki kwa fikra hiyo. Utachukua hela kwa namba. Wale wahubiri wa zamani wanakumbuka wazee wetu walikuwa wanatuambia hivyo mambo, wakitufafanulia Biblia. Tulikuwa tunaambiwa zamani miaka 80, naambiwa Antikristo atakuwa anasema, anatoa hotuba Ulaya, Mnazi Mmoja pale mnamsikiliza. Tukawa tuelewi. Maana ilikuwa hakuna mambo kama ya sasa. Tukawa kama hadithi, maana mazingira yalikuwa si rafiki wa fikra hiyo. Lakini leo imetokea mtu anahutubia Ulaya, dakika hiyo unamsikia Mnazi Mmoja, unamsikia Mbeya, wanamsikia Egypt, Misri kule. Wanamsikia India, New Delhi. Wanamsikia hata kule kwetu mbali Isimani kule ndani kwetu. Zamani miaka 80, 81, 83, 84, tulikuwa tuelewi. Kwa maandalizi ya Antikristo bado yanaendelea. Lakini Antikristo hayupo leo wala kesho, wala sita sita haipo. Itafanya kazi kwa mujibu wa Wathesalonike wa pili mlango wa 3. Kanisa ndio linazuia, maana kanisa ndio chumvi ya dunia. Kanisa ni chumvi ya dunia. Malaika wanamwambia Ibrahimu, nakwenda Sodoma, tukiona wenye haki 10 hatuwezi kuharibu dunia Sodoma na Gomora. Tukiona 5 hatuwezi kuharibu. Na kanisa ndio chumvi ya dunia.
Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo.
Kwa Chief Mwantembe, baada ya kongamano kubwa la baraka lililofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 9.
Kwa Chief Mwantembe.
Kwenye kongamano tulishuhudia watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, nguvu ya upako ukiwahudumia watu kwa kiwango cha juu, tukiongozwa na kauli mbiu hakuna wa kuzuia wala kucheleweshwa.
Wa na
Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki. Haya sasa, usikose tena Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9.
ya ta
Usikose kushiriki kwenye ibada ya kusanyiko kubwa la maombi litakaloongozwa na Chief Mwantembe, mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania, mkongwe wa huduma za maombi na maombezi na uponyaji, muasisi wa huduma za upako, namzungumzia Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, Chuma Chereli, Transformer.
wa mko ko be
Ni yule yule mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania. Anapatikana Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Mhubiri aliyetumika kwa huduma za maombi na maombezi kwa zaidi ya miaka 37. Je, umeumizwa na watu, mashetani ama uchawi? Je, nyota yako imeharibiwa na kuibiwa? Je, huna kibali? Je, lipi linakusumbua?
kwa
Kutana na mkongwe huyu wa Injili wa huduma ya maombi na maombezi ni Riverside Ubungo, Jumapili hii mapema kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Fika kwenye maombi na maombezi, mahali ambapo uharibifu hauruhusiwi. Kumbuka ni Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Fika bila kukosa. Kwa mawasiliano tupigie kupitia namba zifuatazo: 0713 725473 na 0754 606082. Tukutane Jumapili hii kwa Chief Mwantembe kuanzia saa 4 asubuhi.
Ovyo ovyo. Yesu oh, kwa nini umeniacha? Ovyo ovyo.
Kanisa lipo linaomba, linaomba rehema. Na Kristo Yesu sasa ni kuhani mkuu, yuko mbinguni. Bado Yesu hajakaa kiti cha ufalme, amekaa mahali pa Haruni mbinguni milele akiliombea kanisa. Yuko azuiaye. Atakapoondolewa kanisa, baada ya papanda kulia, ndio itakuja ziki kuu. Watu watapotamani kufa lakini hawatakufa, maana mauti itakamatwa. Kwa hiyo Antikristo nabii wa uongo, na wakati huo watakatifu watakuwa wapo, watabaki Wayahudi wasiomwamini Yesu. Kwa hiyo Antikristo atadili na Wayahudi, na nabii wa uongo atawahakikishia Mayahudi ya kwamba huyu mnayemuona mkuu wa uchumi wa Ulaya ndio Masia aliyetabiriwa. Atachukua sanamu lake, sanamu lile la Antikristo litajengwa Mashariki ya Kati kwa nguvu ya nabii wa uongo aliopewa na yule joka wa zamani. Lile sanamu litakuwa linasema.
Ndio maandiko yakaandika, heri ambaye hatasujudia sanamu hiyo. Lakini wao watakatifu watakuwa waaminifu hata kufa Wayahudi. Ndipo mioyo ya Wayahudi wote itarudi kumkumbuka Yesu ambaye alimsulubisha maelfu ya watu ya miaka iliyopita, kwamba yule ndio alikuwa mwana wa Mungu. Tulimkataa mbele ya Pontio Pilato, tulimkataa mbele ya Herode. Sasa baada ya pale utakuwa mtotokea mzozo wa dunia kuhusu Mashariki ya Kati. Israeli ni ya nani? Ni ya Mwarabu au ni ya Mpalestina? Ni ya Muisraeli au ni ya Mpalestina? Ni Israeli ni ya nani? Na mataifa kaskazini mwa dunia kama China yatakuwa na nguvu kubwa sana ya kiulinzi na usalama na kiuchumi. Kwa wao watu kaskazini mwa dunia wataamua Tel Aviv, Jerusalem wapewe wa Palestina, Myahudi anyang'anywe. Kwa hiyo itakuja vita Armageddon ya kimataifa ya magharibi, yani Ulaya magharibi na Marekani watakataa, watasimama upande wa Muisraeli ya Myahudi. Kwa hiyo itakuja vita kuu ya dunia inaitwa Armageddon, kitabu cha Ufunuo, Armageddon. Na Wamarekani, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zitashindwa dhidi ya mataifa ya kaskazini yakiongozwa na China, yakipitia mto Flat, Biblia inasema, kuelekea Mashariki ya Kati, ile nchi kumkabidhi rasmi Mpalestina. Ndipo pale sasa maandiko yanasema atakuja mhukumu wa haki, yani Yesu atakuja mara ya pili. Mara ya kwanza alizaliwa na Bikira Maria, ya pili ile hatamuona, atakuja, yani watu watapotea tu, kanisa sasa na watu watapotea makaburi. Akija hapo ndio kila jicho itamuona, akija na mawingu, amepanda farasi mweupe, maandiko yanasema. Ndipo kila ulimi utakiri, na hasa Wayahudi watamkiri wakisema, wewe ndiye tule kungoja tusaidie. Ndio Yesu maandiko yanasema atatawala Palestina, Mashariki ya Kati, miaka 1000. Ndipo shetani atakamatwa miaka 1000, atafungwa kuzimu ili asiudanganye tena ulimwengu tena. Atafungwa kuzimu asiudanganye ulimwengu tena kwa miaka 1000. Na watu wote duniani watapendezwa kwenda kumwabudu Yesu, kumsujudia, kumwona Masia Jerusalem. Ukisoma kitabu cha Isaya kinazungumzia miaka 1000 ya utawala wa Kristo duniani. 1000 ambao maandiko yanasema kwa sababu itakuwa ni miaka ya neema, miaka ya baraka nyingi, itapita kwa kasi sana kama siku moja. Baada ya miaka 1000 kupita, ndipo hukumu ya mwisho wa dunia italetwa, kwa hukumu watu wote duniani sawa na matendo yao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hivyo ni vipindi vitatu: unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo 6 6 yote unayoona leo ni kivuli, ni unabii kwamba dunia ndivyo hivi ndivyo ambavyo Antikristo atafanya kazi. Masharti ya World Bank, miongoni mwa masharti ya benki ya dunia itakuwa watu wasisali, watu wawe na chapa ya 66. Yatakuwa mengi, lakini la msingi watu wasisali. Ndio nasema makufuru, ataenda makufuru na kumtukana Mungu na aliye juu na maskani yake iliyo juu. Mambo mengi yatafanyika, mengi yatakuwepo, kwa muda wangu hautoshi. Kwa msitishwe na chochote kwamba kuna chapa ya 66. Yote mnayoona ni maandalizi. Mwalimu alisema, walimuuliza watu, mwalimu, hivi nini ishara ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Anamuuliza Yesu wanafunzi wake. Akasema, mtakapoona mtini umeanza kuchipuka, yani Wayahudi wameanza kuwa taifa, jueni niko malangoni. Kwa maana Wayahudi miaka kadha wa kadha walikuwa si taifa, walitawanywa. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia ndio Umoja wa Mataifa. Maana Wayahudi walimsaidia Mwingereza kushinda vita ile ya dunia, vita ya pili ya dunia. Wayahudi walisaidia sana Mwingereza. Sasa Mwingereza malkia aliamua kuwapa zawadi Wayahudi. Kwa maana wape zawadi gani malkia wa Uingereza? Wakasema sisi ni Wayahudi, naishi tuko wapi, tuko Poland, tuko Holland, tuko wapi, na Hitler ametutesa sana. Basi malkia Uingereza ikaamua kumzungumzia Myahudi Umoja wa Mataifa. Ndio Umoja wa Mataifa wakawakusanya Wayahudi wote warudi kwao mwaka 45 wawe taifa. Lakini tayari Wayahudi wakati warudi kwao, tayari Waarabu walishaanza kujiimarisha pale wa Palestina. Kwa hiyo kuna mzozo mwingine sasa, nani akae pale?
Akae Myahudi au akae nani? Hasa Jerusalem ndio wanagombania. Jerusalem ni mji wa nani? Ni Waarabu au ni Mpalestina? Lakini Myahudi anasema hapana, hii Jerusalem ilijengwa na Daudi babangu. Hii sio nchi ya Waarabu. Waarabu walikuja, tulipoondoka sisi ndio Waarabu wakavamia hapa. Wa Palestina. Hata lile hekalu alijenga Selemani. Sasa ndio unasikia juzi Trump ameitambua rasmi kwamba makao makuu ya Israeli sio Tel Aviv, ni Jerusalem. Na baadhi ya mataifa ya Canada na mataifa fulani huko ya Ulaya. Kwa hiyo mzozo utakuwepo, ndio utasababisha vita kuu ya tatu ya dunia. Sababu ya vita kuu ya tatu ya dunia itaanzia Palestina. Nchi ile ni ya nani? Ni ya Mwarabu au ni Myahudi? Na atakayeamua vita Makedonia ni Yesu mwenyewe atakapotokea. Kwamba nchi hii Myahudi, Ibrahim alipewa Ibrahim na Mungu. Walipewa Ibrahim, Mungu aliwapa Yahudi kupitia Ibrahim. Mungu alisema Ibrahim, nchi nimekupa, na Isaac na Yakobo. Na wale ndio wamezaa Wayahudi wa sasa. Kwa hiyo hii mambo mnasema sijui 6-6 imekuja, hamna kuna namna kuuza, hiyo ni propaganda. Ni watu ambao nimesema wamekurupuka katika huduma, haijulikani wamelelewa kiroho wapi, uaskofu aliupataje, haijulikani. Makanjanja kama mimi tu. Sasa ndio rudini kwenye maandiko. Na ndio maana nasema nimesema waskofu wetu sisi wengine wote, waskofu wote unaona si askofu nani? Ni waskofu wa bei rahisi wa kusajili. Ukiwa tu pale mambo ya nani pale umesajili pale, una vikanisa vinne vitano mkoani kule, basi umekuwa askofu. Ukiwa tu na si umefunga huduma, una vihuduma si Shinyanga, Mwanza, Mtwara, basi wewe nabii na mtume. Ndio maana unaona upumbavu mwingi, ujinga mwingi unazungumzwa, sio mambo, lakini Biblia haisemi kwamba 6-6 ipo leo. Yuko azuiaye nalo ni kanisa, maana kanisa ni chumvi ya dunia. Na mimi sisemi haya kwamba ndakupinga, sipingi mtu, nafundisha. Sipingi mtu, nafundisha. Sasa kama unahitaji maswali mengine yote utanipigia simu, nitafafanua kwa sababu muda hautoshi kusema yote sasa, muda hautoshi, hata bando lako limeanza kuisha. Kwa hiyo kama una mengine mengi utanitafuta kwa njia ya simu. Lakini Jumapili tarehe 12 usikose ibada ya maombezi. Hakuna azuiaye wala atakayechelewesha. Mkono wa Mungu aliyohodari utakuwa na wewe. Mkono wa Mungu mwenye nguvu utakuwa na wewe. Nimeona Mungu wa mikono hii anasaidia wengi. Njoo kwa chifu upate hekima. Njoo kwa chifu upate kumjua Yesu zaidi. Ni kitu kibaya sana unayaamini mambo usiyoyajua. Ni ujinga. Unamwomba Mungu usiyemjua, na Mungu hamna namna kumjua Mungu isipokuwa kujua Biblia. Na Biblia huwezi kujua siku moja, ni kujifunza kwa waliokutangulia. Kwa sababu pia Mungu amekupa akili, akili kipawa. Tumia akili yako kumfahamu sana Bwana Mungu wako, ndivyo mema yatakapokuijilia. Nakutakia wakati mwema. Mungu akubariki sana. Mungu akulinde. Mungu akusaidie. Ukisali na kuomba Mungu akusikie. Ukimwita Mungu aitike. Natamka uhuru juu yako. Nakutamkia uponyaji. Nakutamkia uzima. Familia muishi kwa amani, mume na mke na watoto muishi kwa amani, na majirani muishi kwa amani. Watu wa dini zote muishi kwa amani, kwa upendo. Msiache kufanya kazi kwa bidii. Fanyeni kazi kwa bidii. Kama kulima, lima sana. Fanya biashara, fanya biashara sana, maana wakati ni sasa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakutakia kila la heri. Tukutane Jumapili tarehe 12 kwa Chifu Mwantembe, Katapila lile Supercharge.
Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo.
Kwa Chief Mwantembe, baada ya kongamano kubwa la baraka lililofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 9.
Kwa Chief Mwantembe.
Kwenye kongamano tulishuhudia watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, nguvu ya upako ukiwahudumia watu kwa kiwango cha juu, tukiongozwa na kauli mbiu hakuna wa kuzuia wala kucheleweshwa.
Wa na
Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki. Haya sasa, usikose tena Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9.
I sa
Usikose kushiriki kwenye ibada ya kusanyiko kubwa la maombi litakaloongozwa na Chief Mwantembe, mzee wa upako, mkongwe Wa Injili Tanzania, mkongwe wa huduma za maombi na maombezi na uponyaji, muasisi wa huduma za upako, namzungumzia Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, Chuma Chereli, Transformer.
wa mko Ko Be
Ni yule yule mzee wa upako, mkongwe wa Injili Tanzania. Anapatikana Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Mhubiri aliyetumika kwa huduma za maombi na maombezi kwa zaidi ya miaka 37. Je, umeumizwa na watu, mashetani ama uchawi? Je, nyota yako imeharibiwa na kuibiwa? Je, huna kibali? Je, lipi linakusumbua?
Wa
Kutana na mkongwe huyu wa Injili wa huduma ya maombi na maombezi ni Riverside Ubungo, Jumapili hii mapema kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Fika kwenye maombi na maombezi, mahali ambapo uharibifu hauruhusiwi. Kumbuka ni Jumapili hii ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021.
Ya.
Fika bila kukosa. Kwa mawasiliano tupigie kupitia namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Tukutane Jumapili hii kwa Chief Mwantembe kuanzia saa 4 asubuhi.
Ovyo ovyo. Yesu oh.